Tulikuona katika michuano ya D-League ukifanya vizuri, lakini pia ukifanikiwa kuondoka na tuzo mbili katika mchezo wa fainali.
Mm. Mm.
Ni kipi hasa ambacho kimekupa imani bado kuendelea kuwa na Stein Warriors? Pengine wanaweza kuzungumza kwamba mara baada ya michuano ya D-League pengine tulikuwa na moja kwa moja ungejiunga na timu nyingine. Kipi ambacho cha kipekee kimekufanya bado kuendelea kuwa na Stein Warriors?
Okay, kitu cha pekee ambacho kimenifanya niendelee kubaki Stein Warriors, cha kwanza kabisa ni kiangalia masuala ya kazi.
Mm.
Kazi naona nafanya kazi Stein alafu niwe timu nyingine kidogo inakuwa japo sio, yani sio mbaya sana, lakini kidogo inakuwa sio picha nzuri.
Mm. Mm.
Cha pili nikiangalia timu ilivyokuwa kuwa au mipango wakati tangu tuko D-League inaishia, alafu zile fununu za au seme tetesi za usajili za wachezaji ambao pia watakuja kujiunga na timu ya Stein Warriors, nilikuwa nikizisikia hizi nasema anakuja fulani fulani fulani, kwani nikijiunga nao na mimi na wachezaji wengine hapa tuliokuwepo yani uone kama itakuwa kuna bondi nzuri au chemistry nzuri itaongezeka hapo.
Mm.
Ndio.
Nikaona sina budi kuendelea kubaki au kusalia kwenye kikosi cha Stein Warriors.
Mm.
Na mengine mengi ambayo siwezi nikayataja, labda kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ukiviunganisha vinamata.
Mm.
Yeah.
Mwinyi Pembe, tunajua namna ambavyo umekuwa bora katika msimu ukiwa na Stein Warriors katika D-League.
Yeah.
Umefanya mambo makubwa sana katika kikosi cha Stein Warriors, ukisaidia kupanda katika RBA.
Yeah. Ndio.
Pengine mashabiki wa Stein Warriors wanatamani kufahamu ubora ambao ulikuwa nao katika msimu uliomalizika wa D-League, watauona katika msimu mpya wa RBA, lakini pia kipi ambacho watarajia kutoka kwako, Mwinyi Pembe, mtu wa mali?
Kitu ambacho watarajie wa mashabiki na wadau wa michezo kuhusu mimi, kiwango ambacho nilichokuwa nimekionyesha kwenye D-League sio kile ambacho ndo nitaenda kukionyesha.
Mm. Mm.
Sasa itakuwa haina maana, yani nimetoka D-League afu naingia RBA yule yule Mwinyi yule yule.
Mm.
Hiyo hitaji shule hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu nimeviongeza.
Mm.
Alafu pia kuna kutokana kuna wachezaji ambao tumeongeza wana experience, akina Mwalimu Helio, akina Brian.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mazoezini naona, pia kuna vitu ambavyo pia wananifundisha, bwana kuna hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nikivicombine hivyo na mimi mazoezi ninavyokuwa nafanya, sio Mwinyi yule utakayemuona, ni Mwinyi mwingine kabisa.
Mm. Yeah.
Kuna vitu ambavyo nimeviongeza.
Kipi ambacho watarajia kutoka kwako pengine cha tofauti na vile ambavyo umeviona vingi?
Cha tofauti? Okay.
Ama ni siri ya kando watakutana navyo katika msimu wa ligi?
Cha tofauti labda sasa hivi kuna mtu anataka kumnyang'anya namba ya upoint ya Digwakisa yule.
Atakuchanganya kabisa.
Tutakuwa anavusha mpira.
Amejipanga. Sawa. Tuje.